Na hapa tulikuja kutembelea mradi wa reda ya Songwe. Ni reda ni kati ya zile reda nne ambazo serikali ilinunua ambazo zilifungwa Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro pamoja na Songwe. Mradi huu mradi umegharimu pesa za Kitanzania ambazo takriban bilioni 67.3 ambazo serikali pamoja na mamlaka ya usafiri wa anga walishiriki katika kutengeneza huu mradi. Huu mradi una faida nyingi kwa sababu ukizingatia kwamba Tanzania ina anga kubwa sana ukiangalia na zile nchi ambazo tuko katika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Tanzania tuna anga kubwa sana. Kwa hiyo na Tanzania ni anga ambalo zinatumika sana kwa ndege zinazoenda kusini mwa Afrika na kurudi. Sasa usipokuwa na surveillance au reda, vifaa vizuri vya kuangalia ndege zinazoruka ndani ya nchi yako, pia inakuwa kwamba katika ule civil ICAO, International Civil Aviation Organization, wanataka kwamba kila nchi ambayo ni mwanachama wa pale basi ahakikishe miundombinu ya usalama wa ndege zinazoruka katika nchi yake uko madhubuti, na ndio maana tukafikia uamuzi wa kununua hizo reda nne ambazo zinafanya kazi kwa pamoja na zinaweza kuona ndege zote zinazoruka katika anga la Tanzania. Pia na faida nyingine ni kwamba usalama, kwamba huwezi ukawa na anga afu ndege zikawa zinaruka tu bila wewe kuziona. Unategemea labda, kwa sababu unavyoongoza ndege unategemea ni maelezo kati ya rubani na mwongoza ndege. Sasa ukitegemea tu maelezo peke yake haitoshi, lakini pale unapoona we mwenyewe unakuwa unaridhika kwamba kweli anga langu liko salama. Na ndege nyingi zinazoruka hapa ni za mataifa ya nje, na wale mataifa nje huwa wanapenda wapite kwenye anga ambalo liko na usalama, kwamba anahakikisha kwamba ninapita Tanzania niko salama, ninaonwa. Kwa hiyo wanakuwa hawana shida lolote. Vile vile ukifunga ya reda inaongeza ndege nyingine kuja za nje, hata kama ulikuwa unaona hii airspace sio salama, lakini sasa kuna reda salama zinakuja. Kwa hiyo vitu vyote na faida zingine zipo za technical nyingi sana ambazo zinakuwa na faida kutokana na hii reda iliyofungwa hapo.